Kaswiza Online TV. Asante.
Toka hivi chini napandisha juu.
Mm.
Pana gari imesimama hapa hiyo Probox.
Mm.
Sasa nampigia honi nipite hapa.
Mm.
Huyo jamaa mwenye bucha alikuwa anaongea naye kanyanyuka kaja na kuanza kunipiga. Sijajua shida ni nini. Sababu sielewi, yani si sheria napandisha juu. Niambia sogea kuna bonde hapa nipite.
Mm.
Kilichofuata jamaa kanitoka kwenye kioo bana naongea na dereva akaja kwanza na bajaji ilivyosimama hivi mkazaji.
Mm.
Kuikata barabara.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo wewe unahisi umeonewa au kuna sababu yoyote ambayo
Sijajua ni sababu hii mpaka imempelekea yeye aje kunivamia. Kwa sijui kama ni pombe au ni nini.
Hem, toa kofia kidogo, ndio amekuumiza hapo. Sasa amekuumiza sana.
Kwa hiyo sijaelewa shida kubwa ni nini iliyompelekea.
Sasa yani mwenye makosa hapo ni mwenye gari au ni yule ambaye alikupiga?
Mwenye makosa wa kwanza ni mwenye gari na aliyenipiga ni wa pili.
Ah, lakini mwenye gari ndio unamfahamu.
Yes. Mwenye gari namfahamu.
Na inawezekana kwamba mwenye gari akawa anafahamiana na aliyekupiga.
Kuna uwezekano mkubwa sababu alikuwa anazungumza naye.
Ah.
Yes.
Basi bwana, cha kufanya mimi hapo nikushauri baada ya tukio hili, ili tutarusha moja kwa moja kwa kutumia Kishada Online TV, na hata kama ukitaka ushahidi wa video namna itavyokuwa utaingia Kishada.
Ndio. Sawa. Sawa.
Lakini vile vile uende polisi ili ukatoe nani hiyo ripoti.
Nimeshaita askari kwa upelelezi zaidi, wanafika, tutamfuata nao mwenye gari nyumbani kwake.
Mm. Okay, sawa sawa. Ah.
Mrushia ngumi.
Ilikuwaje kwaje? Tukio lilikuwaje?
Nilikuwa nakula hapo, ni maana aliyempiga ngumi kwamba alikuwa amemrushia tope.
Alipiga honi njoo tu njioni. Nikamwambia baba, nimemwambia mwenye gari asogee mbele.
Kwa sababu ni kurushiana matope.
Hamna. Tumekuja tu gari limesimama hapa.
Ah, okay. Sawa. Na wewe kaka ulikuwepo?
Gari limekimbia.
Sababu sio kurushiana tope, sababu amerushiana
Eh.
Lakini pikipiki yake imeenda.
maneno tu.
Warushiana.
Yaani baada ya huyu kufika hapo akamwambia wa gari asogee, wa gari akawa anaongea na
Eh.
Wanawafahamu.
yule wa nani
Hao bodaboda watakuwa wanalifahamu.
na jamaa yake mchinja nyama.
Eh.
Ghafla tu naona mchinja nyama anakuja na mpagaa huyu alikuwa na abiria kwenye bajaji, anampagaa mara tayari sijui amempiga na kitu gani usoni.
Eh.
Sekunde tunaona huyu hapa anavuja damu.
Kwa hiyo inaonekana labda hii bifu imetokea mbali, ijaanzia hapa.
Hapana, hii bifu sio kwamba imetokea mbali, ni hapa hapa. Sema tu kila mmoja huwa ana akili yake anavyoiongoza. Yani yule jamaa ilionekana kama ana hasira yani sijajua kwa nini, ingawa alivyokuwa akimpiga huyu alikuwa na maneno ya ndani anasema, urakoze, umeshazoea dharau,
Ah, kumbe ni kwamba wanafahamiana na kufahamiana.
sijui kama wanafahamiana au la.
Au alisoma tu jina la bajaji maana imeandikwa Urakoze.
Ehe, labda hivyo, kwa sababu bajaji imeandika urakoze.
Mm.
Kwa hiyo hivyo.
Sasa hapa huyu ni jamaa yangu, yani tuseme ukitoa kwenye ujamaa ni kama vile ndugu.
Mm. Mm.
Sasa kwa tukio labda leo ni hadisia, yani ni kama yani sijaelewa, sijui labda inawezekana huyu kijana labda atakuwa yuko pombe au tukaamua kufanya hivi, lakini kama kuna uwezekano wa kumpata basi apatikane ili aje ajieleze kwamba kitu gani kilichomsababisha yeye huyu bwana anapiga honi kwa ajili ya bajaji nani gari ipishe, alafu yeye anakuja tu kumvamia.
Mm. Mm.
Kaswiza Online TV. Asante.